Mambo ya Ida Odinga kupewa kazi, hiyo kazi kataa. Hiyo kazi itakupea pressure ukufe tena. Usichukue kazi yenye haina maana. Ruto alikuwa wapi kupea kazi kitambo? Sasa ndiye anaona wewe upewe kazi. Hii bunge inafaa iheshimu. Kuna baadhi ya watu hawaheshimu nyumba ya Raila Odinga. Lazima hii bunge ikuwe na respect na hiyo familia. Bila hiyo familia watu wengine hatungekuwa tunalipa rent kwa hii bunge. Bila hiyo familia watu wengine bado hatungekuwa tunajua kuoga. Nyumba ya Raila Odinga imefanya watu kwa bunge ya Jacaranda wanaoga, wanang'ara, wanakunya venye wanataka. Leo hii wanakuja kutusi Raila Odinga. Hatuta allow Mr. Speaker ku entertain nonsense kwa hii bunge. Nyumba ya Raila Odinga iheshimiwe na Winnie Odinga aheshimiwe. Uheshimu Winnie Odinga venye unaheshimu makojo yako. Ukikojoa Yesu rudi. Hivyo hivyo uheshimu hivyo. Nikimalizia Speaker, one minute.
Wacha malize. Wacha malize.
One minute. Mr. Speaker, nilikuwa nasema hivi. Mambo ya Ida Odinga kupewa kazi. Ida Odinga wewe na unyamaza bwana. Haya. Spika, acha nimalizie. Nataka niambie Mama Ida mahali ulipo. Nataka niambie Mama Ida mahali alipo. Tafadhali Mama Ida, ukitaka Kenya ikuheshimu, nimeona umepewa kazi. Hiyo kazi kataa. Wewe ni mtu Mama Ida, wewe ni mtu uko na pesa. Bwana yako Mungu amemchukua na amekuachia kila kitu. Kwa sababu ya heshima yako, usichukue kazi ya William Samoei Ruto. Hii anataka akukoroge ndio uachilie chama Ruto achukue. Sisi kama vijana, mimi naambia Ida Odinga, wewe pumzika kwako polepole. Hiyo kazi itakupea pressure ukufe tena. Usichukue kazi yenye haina maana. Ruto alikuwa wapi kupea kazi kitambo? Sasa ndiye anaona wewe upewe kazi.
Sape Ogeta.
Usichukue hiyo kazi, fanya shughuli zako.
Sape Ogeta. Sape Ogeta.
Enda uze, baba aliacha kampuni ya gas. Enda kuwa CEO kwa kampuni. Sasa na mambo ya Rigathi Gachagua, mambo ya North Eastern, Mr. Speaker. Sisi hatutapiga kura kwa sababu ya sympathy. Rigathi Gachagua ile kitu anatafuta saa hii ni sympathy vote. Rigathi Gachagua amekuwa kwa government for 2 years. Kwa nini hakuona zile shida ziko North Eastern? Sasa alikuwa anaenda huko. Tafadhali Rigathi Gachagua, wacha kufikiria sisi ni watoto wako. Hii maneno ya North Eastern ungesolve wakati ulikuwa deputy president. Ulikuwa unajua North Eastern tuko na shida. Kwa nini wewe huku take time kama deputy president uambie Ruto muende huko mdrill maji, mjenge madarasa, mfanye kila kitu huko? Saa hii umeimpeachiwa, ati sasa unaongea mambo ya North Eastern, ndio watu wa North Eastern wakuonee huruma, wasimame na chama yako. Haitawezekana hii Kenya. Mr. Rigathi Gachagua, umekuwa kwa serikali 2 years. Zile vitu unatuambia saa hii, ungetuambia wakati ulikuwa ndani.
Ongea kidogo kidogo nani? Kanga.
Wewe umeingia saa hii na unaanza kelele.
Deno, hapa si kwako ndugu yangu, hata kama nani wanaongea na yeye na kabila yako, hapa si kwako. Na kwani anapiga kelele huko aje bwana? Huku nani nyamaza. Wacheni bwana.
Mr. Speaker, Spika, hii bunge lazima ikuwe kwa order. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Lazima tuweke kwa bunge kwa order. Mimi niko na right ya kuongea na ninaongea zile vitu ziko. Rigathi Gachagua amekuwa deputy Years. Ile kitu alifanya ya maana sana, ile naweza lala nikumbuke Gachagua alifanya ni kuweka hapa jeshi lori 20 hapa Jacaranda, kuchukua gari ya unga kublock Raila asiingie Jacaranda. Baba amekufa, utablock gani? And Mr. Speaker, tuelezane ukweli. Mimi ni mtu wa one term. Rigathi Gachagua yeye ni mtu wa one term kwa sababu ako na hasira, aliimpeachiwa. Hasira ndio Gachagua anaongelelea ndani. Ako na hasira na Ruto. Mimi kama Nuru Okanga nilipigia Raila Odinga kura na ndio nilitambua kama president wangu. Hao watu wengine unaona na bweka bweka kwa hii bunge, wengi walikuwa wa Ruto.
Yes.
Wameona tu nyama imewaruka kwa mdomo ndio anaanza kubweka bweka. Lakini mimi ndio mtu naongea ukweli hii Kenya. Nimesimama stand kwa mrengo yangu ya one term. Gachagua amekuja kuniunga mkono, kama angeimpeachiwa angekuwa anaongea hiyo takataka anaongea. Angekuwa anaongea. Gachagua alinyamaza na mambo mingi kule ndani. Angetoka mapema wakati nchi ilikuwa inaungua, wakati Raila alikuwa anasema bei ya unga iko juu, angalia wananchi. Yeye kazi yake alikuwa anaita ma OCS, OCPD kusema huyu mzee akitokea kesho tamalizana na yeye. Leo ndio itakuwa siku ya mwisho huyu mzee kuonekana. Na wamefuruga Raila mpaka moshi ya tear gas imefanya Raila amekufa. Moshi ya tear gas. So Rigathi Gachagua, wewe usikuje kutafuta kwetu mambo ya sympathy vote. Na tulikuambia Mr. Speaker, naongeanga hapa bila uoga mimi. Kwa sababu mimi pia ni mwanaume kama Rigathi Gachagua. Yeye pia anaitwa baba, anaitwa baba. Ameoa, nimeoa. Usiku analala, pia mimi nalala. Naambia watu wa Mount Kenya, nyinyi watu wa Mount Kenya, Kinyungu. Kinyungu,
Ambia yeye.
tunaongea hivi, wewe nyinyi watu wa Mount Kenya, mkitaka pia sisi tufurahie, hatutaki deputy president atoke Mount Kenya na hatutaki president atoke Mount Kenya, atoke region nyingine, nyinyi pia mtusukume tuingie kwa serikali. Lakini hiyo biashara mnakuja kusema ati mko na numbers, mtachafua juu, tuchafue chini. Mr. Speaker, tunajua watu wa Mount Kenya wanajipigaga kifua sana. Tunajua mko na numbers. Hiyo hatujakataa na mnajua kuvote. Na hata pia sisi tunajua, si hata hatujui. Na huyu Ruto ambao mnalalamika, nyinyi ndio mlimuweka hapa. Mtusaidie kumtoa. Nikimalizia Mr. Speaker, mambo ya mama Ida Odinga kupewa kazi. Na kwanza Mr. Speaker, hii bunge inafaa iheshimu. Kuna baadhi ya watu hawaheshimu nyumba ya Raila Odinga. Lazima hii bunge ikuwe na respect na hiyo familia. Bila hiyo familia watu wengine hatungekuwa tunalipa rent kwa hii bunge. Bila hiyo familia watu wengine bado hatungekuwa tunajua kuoga. Nyumba ya Raila Odinga imefanya watu kwa bunge ya Jacaranda wanaoga, wanang'ara, wanakunywa venye wanataka. Leo hii wanakuja kutusi Raila Odinga. Hatutaallow Mr. Speaker ku entertain nonsense kwa hii bunge. Nyumba ya Raila Odinga iheshimiwe na Winnie Odinga iheshimiwe. Uheshimu Winnie Odinga venye unaheshimu makojo yako. Ukikojoa Yesu rudi. Hivyo hivyo uheshimu hivyo. Nikimalizia Speaker, 1 minute.
Wacha malize. Wacha malize.
1 minute. Mr. Speaker, nilikuwa nasema hivi. Mambo ya Ida Odinga kupewa kazi. Ida Odinga wewe na
Tulia.
Haya. Spika, acha nimalizie. Nataka.
Niambie Mama Ida mahali ulipo. Nataka niambie Mama Ida mahali alipo. Tafadhali Mama Ida, ukitaka Kenya ikuheshimu, nimeona umepewa kazi. Hiyo kazi kataa. Wewe ni mtu Mama Ida, wewe ni mtu uko na pesa, bwana yako Mungu amemchukua na amekuachia kila kitu. Kwa sababu ya heshima yako usichukue kazi ya William Samoei Ruto. Hii anataka kukoroge ndio uachilie chama Ruto achukue. Sisi kama vijana, mimi naambia Ida Odinga, wewe pumzika kwako polepole. Hiyo kazi itakupea pressure ukufe tena. Usichukue kazi yenye haina maana. Ruto alikuwa wapi kupea kazi kitambo? Sasa ndiye anaona wewe upewe kazi.
Sapeo geta.
Usichukue hiyo kazi. Fanya shughuli zako.
Sapeo geta. Sapeo geta.
Enda uze, baba aliacha kampuni ya gas. Enda kuwa CEO kwa kampuni.